Dadangu, mbona umerudi nyumbani mapema leo?
Kaka, unajua tujalipa skuli muhula huu. Mimi nimefukuzwa kwa sababu ya school fees. Na kesho tunaanza mtihani. Sasa nifanye nini?
School fees kidogo hiyo iliyobakia ndo mwalimu anakufukuza unarudi nyumbani.
Tunafanya mtihani wa mwisho. Sasa wanataka pesa zao zilipwe ndio tumalize tutoke.
Dadangu, saa hii sina pesa. Sawa.
Tafuta, tafuta tu nipatie nirudi. Wenzangu wanasoma na kesho mimi sitaki kumisi mtihani. Na I wish hata mama angekuwa hapa nisingekuwa nateseka hivi.
Usiseme hivyo dadangu, nimejitolea sana kukusomesha na nitafanya juu chini ili uweze kumaliza shule. Sasa
Una uhakika utanifundisha?
ndio. Sawa.
Sawa.
Sasa hii nimebaki na shilingi 50. Ndio imebaki kwa mfuko wangu. Sina hata pesa nyingine yoyote.
Hiyo 50 inaweza fanya nini? Nini inaweza fanya 50? Haiwezi talipa school fees, hakuna kitu hata inaweza fanya.
Ilikuwa nitumie mchana.
50 hapo nakunywa chai, ungekuwa huu hata ukunywi chai, hata uniambie hata nikunywe.
Hii shilingi 50 itabidi ujipange nao mchana. Sasa mimi sasa naenda zangu na mimi msituni niende nitafute tafute. Usijali dadangu, sawa? Acha mimi niende nitafute, nitarudi jioni nitakupea pesa uende malizane na mwalimu. Sasa dadangu.
Utakula nini? Naona nikupikie muhogo na chai.
Ah, na dadangu napenda mhogo eh. Ai.
Eh, hiyo ndio chakula mzuri yetu kula na.
Kwa hivyo baki linda nyumba nakuja sasa. Acha mimi nikimbie kidogo msituni huko, kulikuwa kuna maka yangu huko nimeacha. So acha nikashughulikie. Lakini dadangu usome kwa bidii. Usione nitoa hapa nyumbani mbio mbio alafu sawa.
Sawa, niahidi usikose haki.
Aya, sawa sawa.
Shikamoo dada.
Shikamoo. Mwanzo umeingilia na wapi? Yaani unaweza ingia vipi kwa ofisi yangu na hata huwezi bisha mlango?
Samahani dadangu.
Hapa ni choo. Nyewe. Alafu ni kama unalala kwa kibanda kondoo ama vipi? Hebu eleza shida zako haraka upaondoke pang'are.
Dadangu, nilikuwa na tatizo, naomba kazi dadangu.
Kwa hiyo hii ndio kibanda ya kumalizia tu matatizo yenye yananuka kama mbuzi. Mwanzo ulilala wapi? Unalala pamoja na mbuzi ama na kondoo? Kazi gani naweza kupea?
Dada, kazi yoyote hata kama ni ya kufagia mimi naweza fanya.
Mashallah. Makaratasi zenyewe ziko wapi? Zenyewe zimewekwa paper bag. Karatasi siku hizi zimewekwa hata bahasha yenyewe kweli ndio haiwezi afford. Makubwa. Hizi ni zama, yaani karatasi zimewekwa kwa paper bag. Ha? Zenye hata hazisomeki. Ingine iko east, ingine west. Zimeparuka, ziko. Anatuka maana sanuka hiyo mbuzi pia. Hebu paondoke tu pang'are. Nenda kaombe kazi huko kwenye unaweza pata kazi kama hiyo.
Dada, tafadhali naomba.
Hapa kwangu hakuna nafasi yako.
Dadangu, naomba, na tatizo dadangu, nakuomba tu dadangu, naomba tu kazi dadangu, na tatizo, naomba kazi dadangu.
Kijana, nimesema out. Ngoja niite security.
Samahani.
Yaani, hebu toka, unanifanya kichefuchefu. Vijana na vituko. Anaenda shambani na najua hapa kuna ajira ya mashamba boy hapa.
Naona umejitayarisha. Mpaka wapi?
Naenda kanisani.
Enda kanisani?
Mm.
Yaani ni wewe tu na kanisani. Hmm? Kwa hivyo mwenyewe unaona ukienda kanisani mambo yako shwari kabisa.
Kwani siku hizi napimiwa kuomba Mungu?
Ah, sijasema napimia mtu.
Mm.
Lakini ni sawa.
Ndio maisha yangu hayo. Niko hai saa hizi sababu ya Mungu. Kwa hivyo siwezi acha kwenda kanisa.
Mm.
Hata ukitaka pia tunaweza enda na wewe.
Ah, naona mimi bado huo muda.
Mm.
Mm.
Sasa wewe unalalamika mimi kwenda kanisani, na wewe kule kwa vigogo una lipi la maana unafanya?
Kule kwenye vigogo tunacheza vigogo tunapeana ideas. Kama saa hii yule mwenye shamba Nishampatia 5000, imebakia 2000. Sawa sawa. Tunamaliza, mvua ikianza, sisi tunaenda tunalima, tunapanda mahindi kule.
Ni sawa, unahitaji Mungu. Hilo shamba bila Mungu hakuna kitu. Wacha mimi niende. Wewe nenda kacheze vigogo vyako.
Paka wapi?
Kanisani.
Na Mungu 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 tu kila dakika tu. Yaani mtu huna time nyumbani kwako. Ah. Taona tu hii kama itakuwa nzuri, lakini huyu mwanamke vile anakoenda. Sasa.
So niambie like uko umeonaje kufikiaje
Okay.
for a long nimekuwa kazini, baadhi ya mambo ya bosi wetu ametukazia, hata hatuwezi pata nafasi ya
Okay. Lakini at least tumepata time ya kuja adventure, like nimeenjoy.
baadaye umeonaje place yenye nimekuleta?
Oh, scary.
Ha?
Ah, yaogopesha.
Scary. Sio mwenyewe ndio uliniambia kuwa unapenda yani unapenda mazingira yani majani majani ya green green.
Yeah, but still nimeenjoy.
Umeenjoy, si ndio?
Yeah.
Sasa tukitoka hapa tunaenda kwa ile place yenye. That's why nikaamua tukuja katika mandhari kama haya. Yani unasikiaje upepo kama huu eh? Si yani ile ya tukiwa kule mjini kelele kelele, mara magari, mara pikipiki, mara maviwanda nini.
Yenyewe iko sawa.
Sasa na hapa tuko tu peke yetu, just the two of us. So babe, nimekuwa nakwambia nikiwa kule kazini kwa tutatafuta siku moja, siku yetu tu.
Sasa ona ona.
Ah, babe, mimi mbona sijaona kitu, but unajua ukiwa na mimi you don't have to worry. Sasa sina kipenda mwanzo nywele zako nikizishika shika hivi zipendeza, alafu na pete yako.
Wewe nawe kila kitu wakipenda. Ah. Ah. Na ndio hii hiyo siku.
Na ndio ile siku, ndio maana nikakuleta hapa. Sikutaka tukue kule mjini, wajua tumekaa mjini sana hadi
Ona siafu.
ai babe, mbona unaniogopesha?
Ah, ah.
Unataka niwe kaa wewe?
Si pia muoga.
Kwanza nakumbuka vile ulikuwa unaogopa panya kwa nyumba.
Mm.
Alafu tuendelee mpaka ufuoni, tupate maji, tubarizi. Lakini huu ndio muda, huu ndio ule wakati ambao nilikuwa nautarajia maishani yangu. Kuna kipenzi changu cha moyo, kipenzi chenyewe.
Mm.
Mbona vile tabasamu, baby face nayo. Chenye nataka kuku nini assure this day, just wanna make it great. Yani iwe siku ya. So,
Baba, naomba fadhili zako, fadhili zako. Hey, Baba, naomba fadhili zako, fadhili zako. Mesaya, naomba fadhili zako, fadhili zako. Oh, fadhili zako. Naomba Mesaya, naomba fadhili zako. Baba, naomba fadhili zako, fadhili zako. Oh, fadhili zako, fadhili zako. Baba, fadhili zako, fadhili zako. Oh, fadhili zako. Oh, Baba, naomba fadhili zako, fadhili zako. Baba, naomba fadhili zako, fadhili zako. Oh, fadhili zako. Baba, fadhili zako. Mbona nimehisi hivyo? Ama tu...
Nimesikia kama kuna kitu kime ni akili tu zangu nafikiri. Hisia tu zangu.
Eh.
So fadhili zako, oh my God. Oh, fadhili zako, fadhili zako, Baba na
Hello, Yaani mpaka sasa bado hujatoka kanisani? Sasa ukitoka pitia nimemwachia tupata kilo 1 alafu na ule mchele. Sawa, alafu wewe njoo mpaka nyumbani. We njoo. Ni sawa. Haya, haya mke wangu nimekuelewa. Sawa. Haya. Mara nyingine bwana. Hizi simu zetu.
Hakuna mtu, hakuna mtu, hakuna mtu.
Mwangalie vizuri hapo kando. Fanya haraka twende.
Hakuna.
Janet! Janet! Shatoka tayari.
Yaani kwa mfano yaani nimemwona vitu vingi sana. Nimesema hapa ndo kwa sana, nadhani tukimpata huyu anaweza kuuliza pale ni WhatsApp ama
Hapa ndo kwao.
ambao kuna kaa kama kuna watu.
Labda wako ndani.
Uko sure kweli?
Tubishe tuone itakuwaje.
Acha tuteremka, acha tuanze kujua. Odi?
Ni aje mzai?
Habari yako mzee?
Mzuri.
Saa hatuna shida, tumekuja tu kumuulizia. Kuna msichana mmoja hapa tumekuja kumuulizia. Anaitwa Janet. Tumekuwa tukimtafuta tukaelekezwa ni hapa.
Baba Mungu kuna Janet hapa.
Janet mwenyewe.
Wewe mwenyewe mnamtafuta Janet.
Ndio.
Alikuwa tunamtafuta jana.
Nyinyi wawili mtafuta Janet.
Ndio.
Janet? Sasa subiri.
Ikiwezekana fika haraka. Hapo. Utakuwa ukikuja.
Utakuwa umempata ndio utaweza kumpata.
Shenzi sana. Nakuja bana, na mimi nilisema hawa marafiki zake hawa, kama mmoja ningeshinge kata makalio yake. Mbavu.
Haya, sawa basi. Haya. Usijali, kisirani mwingine tu hapo.
Wewe mtoto wewe. Oja tunaona uko nyumbani.
Wewe, hebu rudi hapa.
Nini baba?
Rudi hapa.
Mimi nyumba kila siku ni hivyo tu. Aya sema.
Hivi wewe mtoto utakuwa sikizi mtu hapa kwa nyumba?
Nimefanya nini sasa?
Ha?
Mi kutoka kwangu kwani mi baba hata sikuelewi.
Ukitoka hapo unani ambaye mamako unaondoka hapo? Hapa nyumbani unasikiza nani?
Wewe hapo unajua wewe ndo babangu.
Wewe. Yaani mimi na marafiki zako nimekuwa lakini mtoto usikii.
Baba, marafiki zangu wana nini lakini si nimeenda tu na yule mmoja baharini.
Yaani mimi nikuonye kuhusu marafiki zako lakini unajifanya usikii, si ndio?
Marafiki zangu wana nini baba? Kila siku ananiambia marafiki marafiki. Mi baba kwa nyumba naona nateswa, yaani kuna mateso tu ya kila aina hapa.
Yaani mimi nakutesa mimi. Mimi nakutesa.
Nitesa, nitesa.
Toka, shenzi. Shenzi. Mimi mtoto mwingine sijui kutoka wapi. Sio mamake akuja ataona vile nitakapo.